Asanteni sana. This is Handshake TV. And today first of all, nashukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupatia siku ya leo. Namshukuru zaidi juu ni neema, ni upendo kutoka kwake, ndio maana tumepata hii siku ya leo. Ni upendo zaidi. That's why kila siku lazima tunamwambia asante, tunamshukuru for the gift of life, because the gift of life inakupatia opportunity. Umepewa tena opportunity ingine na Mwenyezi Mungu ya kutenda wema, kutenda mema, kutenda vizuri zaidi tofauti na chenye ulitenda jana. Kuna baridi tofauti na chenye ulitenda jana. Alafu kwa hivyo ni baraka utende mazuri zaidi tofauti na jana, juu umepewa hiyo opportunity. Sasa ndio maana mimi nasema ni asante sana kwa Mwenyezi Mungu kunipatia hii nafasi ya leo, kunipatia hii siku ya leo, ndio tusome na nyinyi, tujifunze tu. Hakuna mwenye anajua zaidi ya mwingine, bali ni kila mmoja. Maybe kuna mahali unaweza kuwa umemake mistake bila kujua. Ndio maana tunaenda mbele zake Mwenyezi Mungu kila siku tukionyesha na kudhihirisha kwamba we are sorry having done this knowing or unknowingly, because sisi wote ni watenda dhambi. Kwa hivyo kila siku lazima useme pole Baba, na yeye mwenyewe tayari anakusamehe. So today I want to read, I want to have a reading because from this my small book natafuta mahali yenye tutasoma, alafu tusome kwa pamoja na tufundishane kwa pamoja. So leo nataka can you see it? But hapo inakuja opposite, hapo mwezi ona. So leo nataka kusoma kutoka kwa chapter 3 ya kitabu changu, What is fasting? Nini maana ya fasting? Nini maana ya fasting? Unaelewa fasting namna gani? So let us all read together so that we can all hear na tusaidiane. Biblically, fasting is partial or total abstinence from the natural carnal desire for the purpose of dedicating your time to the spiritual growth of your inner man and the sharpening of your spiritual senses for spiritual warfare. Hapo mmepata kitu kidogo hapo. Biblically, fasting is partial. Fasting is partial or totally abstinence from kuenda mbali, kuenda kutoka kabisa, you abstain from the natural carnal desire, zile tamaa zako za kidunia kama mwanaume ama kama mtu mwenye bado hajai identify njia ni gani, njia yake anaelekea wapi.
Yule mtu mwenye bado ni non-believer, carnal man. So biblically fasting is partial or total absence from the natural carnal desire. Unatoka kwa hayo njia za kidunia, zile tamaa za kiroho za kidunia zenye zinafanya you sin against your God. Sasa you abstain totally from the natural carnal desire for the purpose, kwa ajili ya kudedicate your time to the spiritual growth of your inner man, ili upeane nguvu kwa Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako akue, kupeana nguvu kwa imani yako isonge juu zaidi, for the purpose and sharpening of your spiritual senses for spiritual warfare. It may be absence from food, inaweza kuwa kukosa kukula, food and water, see, food and sex. In most cases in the Bible, fasting is referring to total absence from food, and we will limit ourselves here to this definition. Kwa njia mingi sana fasting tumeiangalia, imeangazwa sana kama total. Wakati una fast haifai ukule chochote, juu huwezi fast na at the same time unarudingi ukisema unataka kuonja hii kuku, unataka kuonja hii chipo, ati ni chipo pekee. Wewe una fast na uko na sweet hapo kwa bag, uko na ndizi na unasema una fast. Hiyo ni kujidanganya. Sasa tunadanganya Mwenyezi Mungu. Wewe kwanza mwenyewe ndio unajidanganya. How can you fast at the same time? Mbele ya watu unaonekana ni kama una fast, then huko nyuma we hapo maziwa na mandazi haikosi. Sasa hiyo sio fasting, hiyo ni mchezo ya paka na panya. Hiyo ni mchezo, na kama we ni panya, paka itakushika hapo kwa hiyo mchezo. So inafaa wakati tuna fast hakuna chochote ya kukula, but water is not food. Do you know that? Maji sio chakula, but kuna sababu maji Mungu anajua, kuna sababu unajua almost 70% of human body ni maji. Sasa maji ni muhimu kwa mwili, sio chakula. Ijasemekana chakula, but ni maji. Water is not food, and unless specifically stated in the Bible. Hata Biblia haijaiangazia water kama food. Was always taken in abundance during the fast. Sasa wakati wa kufast, wakati wa kupeana time yako kwa ajili ya kazi yake Mwenyezi Mungu, juu wakati una fast na unafanya prayers, then hii inaenda deep sana, inaenda mbele zake, inamfikia Mungu wako, na ataanza kupay attention to your prayers, asikize huyu kijana wangu amenisumbua kila siku, ni nini ako nayo kipya ya kuniambia? Then God will start focusing, paying attention to your prayers, and pole pole zitaanza kutimizwa katika jina lake Yesu Kristo aliye juu mbinguni. Amen. Any nourishment taken in food or drink during a fast break the fast and therefore should not be called a fast. Hakuna chochote unaikula. Ukishapeana ati fasting, utafanya fasting ya 2 weeks, then nothing should be eaten. Hakuna chochote yenye inatakikana ukule, ni maji tu. Utapata ile natural hunger. Kuna unajua tumbo imezoea kufidiwa kila siku, ndio maana utapata the first 3 days ikiwa una fast, then tumbo yako itakuwa ina act violently. Alafu ikishapita hizo 3 days, then utarudi juu zile ulikuwa unapigana na zile mapoison mingi zenye zimekuwa kwa mwili. Sasa after 3 days zitakuwa zinaepa, alafu utakuwa unaendelea tu mpaka siku yenye unamaliza fast yako, then utakuwa una feel ile tu anga, ile tamaa sana ya kukula chakula itaanza kuja kwa midomo, na utafeel from the throat and the mouth. That's the true hunger. Alafu ukimalizia hapo, Ukimalizia hapo inafaa wakati umemaliza fasting, haifai ukule kitu heavy. Unaanza na vitu light light, ndio anze kuzoesha tena tumbo ianze ku catch up na hiyo mambo tofauti. Sasa kwa leo, let us call it a day. And I know, najua kwamba nitachapisha vitabu hivi mingi sana na itafikia kila mmoja. Juu Mungu mwenyewe ndiye ako na uwezo. So everything is possible to those who believes. Nothing is impossible. Kwa yule mtu mwenye ana believe, nothing is impossible. Hakuna Mungu. With God, all is possible. So, till next time. Thank you and God bless you.